Na tukiachana taarifa hiyo ni kwamba wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu waliandaa maandamano ya amani ya kupinga madai ya ufisadi yaliyoelekezwa kwa naibu wa rais William Ruto. Madai hayo yanahusu upanuzi wa hospitali ya rufaa ya Moi iliyokadiriwa kugharimu shilingi bilioni 28. Wakiwa wamebeba mabango, wakazi hao walionyesha kumuunga mkono naibu wa rais katika ujenzi huo hospitali hiyo mpya, wakiutaja kama njia bora ya kuimarisha matibabu kwenye kaunti hiyo. Kulingana nao, wametaja kwamba kuna mwingilio wa kisiasa kutoka kwa muungano wa CORD wanaopania kumchafulia jina naibu wa rais kwa kigezo kwamba alihusika katika kuongeza gharama ya upanuzi wa hospitali hiyo ya rufaa ya Moi.
Hii referral ambayo tunasema ni referral, mimi kwa maoni yangu itakuwa referral. Sisi hatujapata referral. Tunataka sasa tujengewe referral. Hiyo iko ni mfano ya referral, lakini si referral. Sasa tunataka referral ijengwe. Kwa hivyo tunaunga mkono William Samoei Ruto anaposema ya kwamba ile hospitali mpya ijengwe kabisa. Hata magari mengi yanakuja hapa, hata tumesikia hii kitu inaitwa wewe unaitwa nini, ambulance, imetusumbua sana.
Napenda kusema kwamba hii pesa haijakuliwa kwa sababu si pesa ambayo imetolewa na haijafanyiwa tenda, kwamba tenda ilitokea na mtu fulani aliweka pesa yake ya kukula. Hii sio kitu imetokea kwamba imefanywa tenda. Hii ni propaganda ya kutaka kutuharibia hospitali ambayo ingejengwa hapa Eldoret. Na tunaunga mkono kwamba hospitali hiyo tujengewe. Mambo zingine sisi hatutaki. Tunataka kuona hiyo hospitali imejengwa na imekamilika na itusaidie. Hii Referral Hospital saa hii ukienda ni watu imejaa kujaa na imekuwa ni ngumu sana kutibu watu kwa sababu hospitali imekuwa kidogo.